Naibu Waziri huyo wa Wizara ya Uchukuzi David Kihenzile ametoa agizo hilo akiwa hapa Mbamba Bay, wilaya Nyasa, mkoani Ruvuma, katika ziara yake ya kikazi ya kukagua ujenzi wa bandari. Amesema ni muhimu kufikiwa malengo ya nchi katika ujenzi wa miradi ya maendeleo yenye viwango vilivyopimwa. Hivyo ni lazima taasisi za ukandarasi kuzingatia mikataba ya kazi.
Kilichonileta nimeridhika, nimeona kazi imeanza. Wito kwa wakandarasi: moja, mmepewa imani kwa sababu ya uzoefu wenu mkubwa mliouonyesha kwenye kujenga bandari zingine. Tujengeeni bandari ya kisasa, tujengeeni bandari nzuri yenye ubora, lakini zaidi maelekezo ya Mheshimiwa Rais, zingatieni muda. Na wakati wote wasimamizi wetu wa TPA, simamieni ujenzi huu ukamilike ndani ya muda. Kuna ugonjwa kwenye baadhi ya maeneo ndani ya nchi yetu. Mkandarasi unapewa kazi, unasaini mkataba, tunakubaliana muda, muda ukifika hujakamilisha. Uzembe wa namna hiyo, Rais Samia amesema amechoka, hayuko tayari kuona. Ndugu zangu nyie, msije mkaanzia hapa kwenu sasa. Wananchi hawa wana matumaini makubwa na rais wao, wanayo furaha kubwa, wanataka kuona ikifika 2027 mwezi Januari mambo ni.
Aidha, Waziri Kihenzile ameelekeza vijana wa Mbamba Bay kupewa kipaumbele cha ajira kwenye ujenzi huo wa bandari na amehimiza kutiliwa mkazo swala la uaminifu katika rasilimali za nchi.
Nitashangaa, sitaamini kuona mnasomba watu kutoka maeneo mengine kuja kufanya kazi ya vijana walioko hapa ambao wanaweza. Na wasisitiza viongozi wetu mnaosimamia mradi huu, hakikisheni, hakikisheni, na nitakuja kukagua mwenyewe kwamba je, katika vijana waliopata ajira hapa wa nchi nzima, wa hapa ni wangapi? Na hiyo sio upendeleo, tusikilizane. Na kufanya hivyo sio upendeleo. Miradi yote katika nchi hii wanapewa kipaumbele vijana wa eneo lile. Sasa Rais Samia kupitia Mungu wa mbinguni kawaletea neema vijana wa Mbamba Bay. Kwa nini wao wasipewe fursa hii?
Nikiripoti kutoka hapa Mbamba Bay, wilaya Nyasa, mkoani Ruvuma, Sitatuma.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.